Shafika.
Umechoka? Pole. Kamanda.
Niambie.
Wewe unakuita kamanda.
Basi tu ndio jina aloamua kuniita kamanda wao. Mkuu wa kikosi.
Mkuu wa kikosi. Na wewe umekipokea.
Shaka yoyote. Hilo jina sana sana wanapendaga sana kuniita Baba Nabi hilo.
Baba Nabi ndo nani sasa?
Baba Nabi Nasreddine Nabi.
Ndio nakuita kamanda, kamanda.
Kamanda kamanda, ndio hivyo hivyo ikaenda ikaenda mpaka watu wamezoea.
Hongera, na mimi nakuita kamanda. Hongera sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Asante sana.
Nakuja huko. Au unataka uje hapa hapa? Anaona kamanda ana nini? Anaona kama vile unapendelewa, una enjoy sana.
Chana naye bwana. Chana naye.
Sawa, Dickson Job, tuzungumzie kuhusiana na msimu wa 2023 2024 ulivyokuwa mpaka kuwa mabingwa, lakini pia tumeona kombe la shirikisho la CRDB kuwa mabingwa. Tuambie ugumu ambao mmekutana nao, lakini pia ligi ilikuwaje kwa maana ya msimu.
Msimu ulikuwa mgumu ukizingatia kila timu ilikuwa imejiandaa vizuri kwa ajili ya msimu huu kufanya vizuri, lakini hata sisi pia tulikuwa tumejiandaa vizuri na tulihitaji kutetea ubingwa wetu wa msimu uliopita, na tunashukuru tuliweza kupambana katika kila mchezo ambao tulikuwa tukicheza mpaka mwisho wa siku tukaweza kutetea ubingwa wetu wa NBC, lakini hatimaye jana pia tumeweza kutetea tena ubingwa wetu wa CRDB. Kwa hiyo tunashukuru, na kikubwa sasa tuna focus kwenye maandalizi ya msimu unaokuja.
Tukija katika fainali ambayo mmecheza na Azam, kombe la shirikisho la CRDB, tuliona dakika 120 ngoma bila bila mpaka kwenye changamoto ya mikwaju ya penalti. Tuambie, licha ya kwamba kuwa mabingwa, ugumu ambao mmekutana nao kucheza na Azam FC.
Kwanza imekuwa kawaida katika kila mchezo ambao unakutana na Azam unakuwa ni mchezo mgumu na unakuwa ni mchezo mzuri. Kwa hiyo hata mchezo wa jana pia ulikuwa mgumu na ulikuwa ni mzuri, na naamini kwa mashabiki waliojitokeza jana katika uwanja wa Amani pale wameweza kuenjoy kwa mpira ambao umechezeka jana. Ulikuwa ni mchezo wenye upinzani, kila timu ilikuwa imejiandaa vizuri na ilijipanga vizuri kwa ajili ya mchezo ule. Kwa hiyo mimi ninachoamini ulikuwa mchezo mzuri na ilikuwa fainali bora na kila mtu amefurahi na ameburudika na mchezo wa jana. Lakini tunachoshukuru kwamba tuliweza kupambana kwa 100% tukaenda kupata matokeo kwenye mikwaju ya penalty.
Dickson Job, ni nini siri ya wewe kuwa bora? Kila mchezo unaonekana kama Job mpya, mpaka Baraka Alson Mpenja akakuita BBD, Big Brain Defender.
Kikubwa ni kumaintain kile ambacho tayari nishakifanya au nishakionyesha. Kwa hiyo ni mimi nakuwa na katika kila mchezo nakuwa najiandaa vizuri na najipanga vizuri kuweza kufanya vyema kwenye kila mchezo ambao naweza kupata nafasi. Kuwa najiandaa vizuri na namuomba Mwenyezi Mungu aniongoze niweze kufanya vyema katika kila mchezo ambao naocheza, na ndio maana nakuwa nafanya vizuri na pia kusikiliza maelekezo ya mwalimu, nini anahitaji nikafanye na nini anataka nikafanye.
Sawa, katika upande wa unahodha, tunaona wewe ni nahodha msaidizi, bila shaka kuna kile ambacho huwa unazungumza sana na wachezaji wenzako mkielekea kwenye mechi. Ni nini ambacho huwa unazungumza nao sana?
Kwanza sisi katika kila mchezo tunahitaji kupata pointi 3 na kufanya vyema katika mchezo huo. Kwa hiyo ni kazi yangu ni ndogo tu kwamba bwana wachezaji wenzangu kwamba kwa kila alipewa nafasi katika mchezo wa leo lazima aende kupambana kwa 100% kuweza kupata pointi 3 katika mchezo huu, kwa sababu ili uchukue ubingwa basi unahitajika kushinda kila mchezo ambao uko mbele yako. Kwa hiyo tunahitaji kwenda uwanjani, kwenda kupambana, kwenda kushindana. Mashabiki zetu wamekuja kwa wingi kutupa support, kwa hiyo lazima tuweze kuwafurahisha katika mchezo, lakini kupata pointi 3 ambazo zitatuhakikishia sisi kuweza kutetea ubingwa wetu ambao tumekuwa tukiuchukua katika miaka hivi ya karibuni.
Sawa, tuje katika hilo jina Big Brain Defender ambao amekupa Baraka Alson Mpenja. Kwa mara ya kwanza ulisikia wapi na ulifikiria kitu gani baada ya kusikia bwana kuna hiki?
Kwanza mimi nakumbuka kuna mchezo, sikumbuki ilikuwa na mechi na timu gani, lakini nilikuwa tu tumetoka kwenye mechi, nimerudi nyumbani. Nakumbuka niliposti picha, nikaona watu wengi wana comment vile. Sasa nikawa sijaelewa kwamba hii ina maana gani. Yaani mimi naona tu watu wameandika tu BBD. Sasa nikawa sijui ina maana gani. Nakumbuka nilimpigia baba mdogo au mama mmoja hapo, sababu ndo watu ambao mara nyingi nikitoka kumaliza mechi huaga naongeaga nao. Kwa hiyo wao ndo wameniambia bwana,
Mdogo Job huyo.
ndo wameniambia hii imekuja kwa sababu ya mtu fulani leo alikupa hili jina na ndo maana watu wameweza kuona okay. Kwa hiyo Kwa upande wangu nilipokea vizuri na nilifurahishwa na kitendo kile. Hasa unajua kitu kizuri ni upewe na mtu, lakini sio kwamba wewe mwenyewe ndo ujipe. Unajua watu au mtu anapokupa kitu ina maana okay, ina maana yule kuna kitu extra amekiona kutoka kwako na tayari ameshakufuatilia, kwa ameridhika, na ndio maana ameweza kukupa lile jina. Kwa hiyo mimi kama mchezaji nilijisikia faraja sana, ukizingatia kuna changamoto nyingi ambazo nakutana nazo, umeona, lakini sasa inatokea mpaka mtu anakupa ile, maana ame appreciate kile kitu ambacho unafanya na amependa na ni mtu ambaye anaheshimu kile ambacho mimi nakifanya. Kwa hiyo kwangu mimi ilinipa faraja na nikaona okay, kumbe kuna watu ambao wanaamini katika mimi na kuna watu wengine wapo chini ambao ni mimi ni mfano kwao. Kwa hiyo muhimu ni kuendelea kupambana, kufanya vizuri ili kwa wale ambao wako chini wananitumia mimi kama mfano, basi nao watamani siku moja kufikia pale ambapo mimi nimefika au kupita pale ambapo mimi nimefika. Lakini wapo watu tu ambao ni wapenzi wa mpira ambao wananipenda, kwa ina maana lazima niendelee kupambana ili nisiwavunje moyo na waendelee kuniimba kila siku.
Ulipata nafasi ya kuzungumza na Mpenja, labda ukamuuliza na yeye nini ambacho alikiona kwako kama kukupa jina hilo?
Nakumbuka hapo katikati tuliwasiliana, nilitakiwa niende ofisini kwake, lakini kidogo kuna dharura ilikuwa imetokea, ndio maana nikashindwa. Kwa hiyo tukawa tumeweka tu kwamba siku yote ambapo kila mmoja atakuwa yuko free basi tutaweza kufanya, na naamini kila kitu pale ndo tutaongea, na mimi pia nitaongea kile ambacho nilikipata kutoka ndani ya moyo wangu na kuhusu ile jina yeye kunipa, lakini nachoamini kwamba hiyo siku nitakapokuja basi na vitu vingine pia vyote tutaongea na vitakuwa wazi.
Nimeona pia unaitumia kama brand sasa hivi. Kuna niliona umevaa kofia umeandika BBD, lakini pia sijui t-shirt kama sijakosea.
Kwa kifupi, Baraka anaweza kaona ni kitu kidogo tu ambacho yeye ameweza kukitoa kama ambavyo huwa anafanya kwa watu wengine, lakini kwangu mimi imekuwa ni kitu kikubwa sana hasa katika maisha yangu. Kwanza nikiweza kukitumia vizuri ni kitu ambacho kitanisogeza katika step moja au mbili juu, kwa sababu kwanza bila kujua mimi naona amenipa hela pale pale, amenipa hela kusema kweli, kwa sababu naamini nikiitumia vizuri kama brand na kuna vitu nikivifanya basi naamini siku moja itakuja kuwa brand kubwa na itafanya vizuri sana katika soko, hasa katika mambo ya mavazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nimekipokea na nimeamua kukifanyia kazi katika mambo ya mavazi. Yeah.
Naona napenda sana fashion Dickson Job.
Kawaida, sio sana, kawaida tu.
Leo unamchukulia kama role model katika swala zima la fashion.
Mimi sinaga kusema kweli. Sinaga mtu sema huwaga napenda tu kuona watu. Unajua mtu akivaa akipendeza akiwa smart na kuwa anavutia watu vile kumuona na nini mtu akiwa smart na kuwa anapenda tu. Lakini sijawahi kusema kwamba labda sijui nikae nimtafute mtu fulani nimwangalie, sio, hapana, sinaga mtu wa hivyo, lakini huwaga tu unajua umepita pita tu mkutana na huyu kavaa kapendeza na nini. Yeah, kwa hiyo nakuwa navutiwa tu vile kuna mtu kapendeza yuko smart, pia hata mimi mwenyewe napenda tu kuwa smart basi.
Nataka tumalize hapa kwenye swala zima la msimu, tuje kwa Wape Tabasamu, ambapo hapo wengi wanataka kujua nini cha msimu huu. Dickson Job, umecheza mechi nyingi sana. Yani tunaweza tukasema karibia mechi zote, ni mechi kidogo sana ambazo hujacheza. Mechi gani ambayo unaikumbuka ilikuwa na matukio mengi ambayo pengine hukuyatarajia, lakini mwisho wa siku yaliyotokea unasema haya nitaishi nayo?
Mechi hapa za ligi ya ndani, si ndio?
Hata nje.
Hata nje. Matukio mengi. Labda inaweza ikawa tu ni mechi ya EF kama sikosei, ile ambayo tulicheza raundi ya kwanza kule kwao. Ni mechi ambayo kwanza mimi sikucheza, mimi nilikuwa nje ile mechi. Lakini nilikuwa naona matukio ambayo yanatokea uwanjani. Kwanza nikiangalia wachezaji wenzangu walivyokuwa wanacheza, sio vile ambavyo mimi nawajua au sio vile ambavyo mimi nawafahamu. Sasa nikawa nashindwa kuelewa kwamba kwa sababu pia wakati ule tulikuwa tumeshatoka kucheza mechi nyingi na pia za kimataifa, watu uchovu na nini, hali ya hewa pia kule ngumu sana, hali ya hewa kule ngumu sana sana. Alafu nakumbuka ulikuwa ni mchezo muhimu sana kwetu. Sana sana, tulikuwa tunahitaji matokeo, lakini kadri watu jinsi walivyokuwa wanacheza unaona kabisa ni kuna vitu haviko sawa.
Alhamdulillah, tumekaribia mwisho safari yetu katika safari yako nasi na ungependa kujiunga nasi kwenye safari ya hakikisha mizigo yako yote salama.
Ni mchezo ambao ulikuwa mgumu na ni mchezo ambao ulituumiza sana na ni mchezo ambao uliturudisha nyuma, kwa sababu sisi tulitazamia katika kila mchezo tunahitaji kushinda, kila mchezo tunatakiwa tupate pointi 3 ili kuweza kutetea taji letu.
Kwa niaba ya Captain, Chief Engineer na madereva wote, napenda kushukuru kutoka mwanzo hadi mwisho safari yetu. Asante sana kwa kuchagua Kilimanjaro. Karibuni tena.
Sawa, tuje kwa Wape Tabasamu ambao wengi wanatamani kujua msimu huu mambo yanakwenda kuwaje huko Morogoro, au mnaenda mkoa mwingine mara hii?
Hapana, si tupo bado Morogoro, tunafanya tena Morogoro. Ya mambo yataenda kuwa mazuri na mwaka huu tunaamini itakuwa bora zaidi kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tunaamini. Unajua unapofanya vitu kama hivi huwezi kila siku, yani haiwezekani ukaenda moja kwa moja ukawa perfect kwenye kila kitu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tulivikosea mwaka jana ambavyo mwaka huu tumehitaji kuvirekebisha na tunaamini kwamba tutalifanya kwenye ubora mzuri na kila mtu ataburudika na atafurahia na ataenjoy pia.
Kuna kitu gani ambacho unawaambia sasa mashabiki zenu kuelekea Wape Tabasamu?
Kikubwa kwanza tunaiomba support yao kama ilivyokuwa kwenye misimu miwili ya nyuma, basi hata msimu huu tunaomba wajitokeze kwa wingi, waje watupe support na watupe support. Naamini jambo litakuwa zuri na tutafurahia na tutasherehekea kwa pamoja, lakini mwisho wa siku yote ni kwa sababu ya kutoa mchango katika hospitali yetu ya Morogoro kuweza kuikarabati.
Kila la heri na asante sana.
Asante sana.